Mtazamaji wa Mshindo TV, siku chache zilizopita tulikuletea story kuhusiana na kukamatwa kwa Professor MK na msafara wake wakati alipowasili kutokea nchini Oman alikokuwa akifanya show zake. Leo Alhamis ya tarehe 21 mwezi wa 7, Baraza la Sanaa Zanzibar BASSFU wamemuita Professor MK kwa ajili ya kumwelekeza taratibu zinazotakiwa kufuatwa na msanii anapotaka kusafiri nje ya nchi kwa kazi za sanaa. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.
Leo hii siku ya Alhamis ya tarehe 21 mwezi wa 7 2022 tulilazimika kumwandikia barua maalum ya wito msanii wetu MK, msanii wa taarab ambaye alikwenda kufanya show nchini Dubai. Lakini kufuatia ziara yake hii tuligundua baadaye kwamba kuna taratibu zilikengeukwa, hususan taratibu ambazo zimewekwa katika sheria yetu ya Baraza la Sanaa, sheria namba 7 ya mwaka 2015. Msanii wetu huyu ameenda Dubai kwa ajili ya show, lakini sisi kama baraza hatukuwa tukitambua, na hatukuwa kutambua kwa sababu utaratibu wa kawaida ni kwamba msanii anapokuwa anapata mwaliko, anapokwenda katika mashindano au vyovyote nje ya nchi, sisi Baraza la Sanaa tunatoa ruhusa maalum ambayo inamsaidia yeye kuepukana na vikwazo tofauti ambavyo vingeweza kutokea katika mamlaka mbalimbali za serikali duniani. Nchi yote ina utaratibu wake. Sasa huyu alipoondoka hakutuambia. Kwa hiyo alikosa ile ruhusa maalum. Lakini baadaye aliporudi, ikawa hilo ni kosa la kwanza. Aliporudi aliandaa mapokezi, jambo ambalo ni utaratibu wa kawaida mtu anapokuwepo nje ya nchi, anaporudi kama kuna jambo kalifanya zuri ajipongeze. Sasa washabiki wake waliandaa mapokezi pamoja naye, jambo ambalo kidogo lilileta taharuki katika eneo lile la uwanja wa ndege, na hata baadaye katibu mtendaji Dr. Omar wa Baraza la Sanaa alilizungumzia hili. Sasa hatima yake ikapelekea polisi kuzuia ule msafara wake. Ule msafara, na kwa sababu ya hizo ambazo nimezieleza, na sisi tukahisi kweli ulilazimika kuzuiliwa kwa sababu ilikuwa ni hatarishi kidogo. Kwa hiyo sisi tukampa barua ya onyo kumtaka afike, tukampa barua ya wito kumtaka afike leo Baraza la Sanaa ili tumpe onyo kama mamlaka ambayo inasimamia shughuli mbalimbali za sanaa na wasanii kwa kile ambacho kilitokea, kuondoka kwake na kurudi kwake. Lakini nafurahi ameitikia wito na amekuja na furaha, lakini furaha ile nafikiria baadaye kidogo ilizaa huzuni, kwa sababu nilimuhisi wakati anasimulia the way ilivyokuwa amejisikia vibaya, na nafarijika kwamba ameomba radhi. Kwa hiyo bado tumeendelea kumsihi lolote analofanya, maana yake afate taratibu, hususan maelekezo ya sheria na kanuni zake, kama ambavyo kila siku tunapokuwa tunawakumbusha wasanii wetu katika mikutano yetu na mambo mbalimbali, tunakuwa tunawaandikia baadhi ya wakati, tukutana nao moja mmoja, kuwasihi kwamba hapa ndio kwao, waje watoe taarifa yao na sisi tutawapa maelekezo. Tupo tayari, tumeweka utaratibu maalum sasa hivi kuhakikisha tuna speed namna ya kutoa huduma zetu, hususan kwa sababu tumeona sasa hivi kweli kuna wimbi kubwa la wasanii wetu wanaokwenda nje ya nchi. Kwa hiyo na sisi pia tumeweka mkazo kuwahudumia kwa haraka kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tunampa onyo la maandishi ambalo atalitumia ama atakuwa nalo kama ni reference wa kile ambacho kimetokea, ili siku ya pili naye mwenyewe amekiri hapa hata rejea tena. Kwa sababu kufanya hivyo anajua kwamba itakuwa ni makosa, lakini si makosa tu, wakati mwingine hata mwenyewe kuharibu yale malengo ambayo anakuwa anayakusudia. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa sababu amekuja na ametusikia. Imani yetu sasa atafanyia kazi ambayo tumemwelekeza.
Najua baraza lina lengo thabiti nasi kwenye sanaa yetu. Kwanza mimi nichukue fursa ya kwanza kuomba radhi kwa yote ambayo yametokezea. Na unajua unapokosea ndio unapata njia sahihi ya kuweza kupita. Kwa kweli mimi nilivyoondoka bila ya taarifa, niliondoka kweli bila ya taarifa. Ni kibaya kilichotokea, kwa sababu na mimi niliwaambia lazima tupite katika sheria fulani. Ingawa nilivyoondoka sikuaga, lakini wale ambao wanalisimamia lile swala ambao washaniandalia, nikawaambia lazima tupite huku. Lakini katika hitilafu zilizotokea za huku na kule, Nao nikakuta kwamba nimefika huku akaja akatokea matatizo mimi mwenyewe sikutegemea maana yake, kwa sababu najua huku kila kitu kilikuwa kitakuwa kishakuwa sawa, kwa sababu mpaka baadhi ya bajeti mwenyewe nilitoa hili hizi ya Baraza la Sanaa, hii manispaa, hii kila kitu manake katika bajeti yangu kiko vizuri, lakini mimi mwenyewe nilikuja kupata masikitiko baada ya kukuta kwamba kuna vitu havikukwenda vizuri. Lakini tusizungumze, kosa linabakia kuwa kosa. Kwa hiyo sikuwa makini kwenye kuratibu yale mambo yakaenda sawa kama tulivyotegemea. Kwa hiyo na mimi nachukua fursa hii ya kuomba radhi, na nimeshaonyeshwa njia ya kuweza kupita na nitakuwa makini kuanzia lile lilivyotokea, kwa sababu malengo yalikata njiani. Ingawa baada ya pale tena mambo mengine yakafanyika, taratibu nyingine zikafanyika, mmenifahamu, na wale ambao niliwategemea na wao wakaunga mkono na wakafahamiana, lile swala likaisha pale, tukaelekezwa namna ya kufanya ili tulimalize lile swala kwa vizuri, na tukaweza kulimaliza kwa vizuri, alhamdulillah. Lakini njia tulizopita zilikuwa zina makosa kama ulivyosema, na hukukosea, na ni wajibu wako kusema, kwa sababu sisi tunapoenda njia sio, ina maana hata ule ukamilishaji wa lile ambalo tunalifanya litakuwa sio sahihi. Tukipita njia sahihi, ina maana ukamilishaji ambao tunalifanya utakuwa ni sahihi. Umeona, kwa kuwa na mimi msanii ambaye najipigania sana na ninategemea kufika mbali, na mlezi wangu ndo nyinyi, kwa mimi hili nimefurahika nalo na nitajirekebisha. Umeona, kwa hiyo nachukua fursa hii kuomba radhi, baraza linisamehe kwa makosa ambayo nimeyafanya na sitayarejea tena kwa makosa yale.
Pamoja na kuomba radhi, Profesa MK pia amelishukuru Baraza la Sanaa kwa kumuita na kumwelekeza taratibu ambazo anatakiwa kuzifuata ili kuepuka kurudia kufanya makosa hayo.
Naitwa Professor MK kutoka Tamtamu Bendi. Nimepokea wito na barua ya wito Baraza la Sanaa, na leo nimekuja kusikiliza wito, na kikubwa nilichokipata kwamba kuna taratibu zilikiukwa za kisheria. Safari yangu nilivyoondoka kwenda Oman, hata niliporudi, mapokezi ambayo nilikuja kupokelewa na wadau wangu yalikiuka katika misingi ya taratibu za kisheria. Lakini nimepata maelekezo mazuri, na nilikuwa kidogo na wasiwasi pengine inaweza nikapata jambo lolote baya kulingana na sanaa yangu, pengine kufungiwa ama vitu vingine, lakini nashukuru walezi wetu Baraza la Sanaa, kitu ambacho imekifanya kunielekeza njia sahihi ambazo kwa mara nyingine ambapo nikiondoka muona na lolote ambalo nitalifanya kuhusiana na sanaa, basi nipite zile njia sahihi ili kile ambacho ninakifanya kiwe katika misingi ambayo iko bora. Kwa hiyo nashukuru na nimefurahi na nimefarijika. Nimeingia kidogo nilikuwa na wasiwasi, lakini nimetoka najitanua na sanaa yangu iko katika hali ya ubora kabisa. Na sio mimi tu, mwingine yoyote katika harakati zetu za sanaa, basi lolote ambalo anataka kulifanya kuhusu sanaa, basi hapa Baraza la Sanaa ndio nyumbani kwetu, hawa ndio walezi wetu. Kama kuna kitu kina ugumu wa aina yoyote, basi wao ndio ambao watatuelekeza njia na kuturahisishia kile kitu kukifikia malengo katika system za haraka. Basi mimi niwashukuru wote wadau wangu, msiwe na mashaka, msiwe na wasiwasi, kila kitu kiko sawa, sanaa yangu iko poa, na nimeandaa kitu kimoja kikubwa sana. Basi wiki ijayo hicho kitu kitatoka kwa niaba ya furaha na safari yangu, mapokezi na kila kitu. Mnakuja kupata kitu kimoja cha matata sana, nyimbo kali sana ambayo nimewaandalia. Asanteni sana, tupo pamoja. Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.